Tuendelee waheshimiwa. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Kanyasu Constantine John, mbunge wa Geita Mjini, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Vicky Kamata Likwelile.
Mgodi wa GGM Geita umepewa eneo kubwa la kilomita za mraba 192 kwa ajili ya kuchimba dhahabu, wakati wananchi wamenyang'anywa maeneo yao. Ni lini maeneo walionyang'anywa wananchi yatarudishwa kwa wananchi? Dr. Medard Kalemani, naibu waziri, anaenda kujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini, lililoulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa V Kamata Likwelile, mbunge wa Geita viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya Geita Gold Mine Limited, yani GGM, inamiliki leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini kupitia leseni namba SML 45/99 yenye ukubwa wa kilomita za mraba 196.27 iliyopewa kwa mujibu wa sheria ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maeneo ambayo mgodi wa GGM walihitaji ndani ya leseni yao kwa ajili ya uchimbaji, walifanya mazungumzo na wamiliki wa maeneo hayo na kulipa fidia kwa mujibu wa sheria namba 4 ya madini ya 2010 pamoja na sheria namba 5 ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanaomiliki ardhi ndani ya leseni ya GGM kwa ajili ya makazi na shughuli mbalimbali ambazo sio shughuli za uchimbaji wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, baadhi ya wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo ambao hawakufikia makubaliano na mgodi wa GGM bado wanamiliki leseni zao za uchimbaji mdogo. Baadhi ya wananchi hao ni pamoja na Bwana Jumanne Mtafuni mwenye leseni ya uchimbaji mdogo PML 00 1044 pamoja na Bwana Leonard John Chipaka mwenye leseni namba PML 1331. Wachimbaji wadogo hao wanaendelea na shughuli za uchimbaji katika maeneo yao kama kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na maelezo haya sasa, wananchi ambao wamepisha maeneo hayo, baadhi yao walilipwa fidia kwa mujibu wa taratibu za nchi hii.
Mheshimiwa Vicky Kamata Likwelile, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa wananchi wa Nyamalembo, Nyamasagata, Semina na sehemu zote ambazo hawa wawekezaji wa GGM wamechukua maeneo yao, ningependa kufahamu ni nini manufaa ya moja kwa moja wanayoyapata wananchi hao ambao waliruhusu maeneo yao yanatumiwa na GGM. Swali la pili, kwa kuwa serikali imekuwa ikiahidi mara kwa mara kuwapatia maeneo ya uhakika na ya kudumu wachimbaji wadogo, na kwa kuwa mpaka sasa bado haijawapatia wachimbaji hawa, je, serikali inapanga nini kutatua tatizo hilo? Ukizingatia hivi karibuni mwezi wa 7 ile PML ya Stamico ina expire. Ni kwa nini serikali isitoe tamko hili sasa hivi hapa kwamba mara baada ya hii PL ku expire basi lile eneo litapewa wachimbaji wadogo wadogo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mahiri sana dadangu Vicky Kamata Likwelile kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, manufaa ya wananchi wa Geita. Ni kweli kabisa Watanzania wengi na wananchi wa Geita hasa wa maeneo wanaozunguka mgodi huu wamekuwa wakitarajia manufaa makubwa sana, lakini hata hivyo mambo ambayo wananchi wa maeneo hayo wamenufaika ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mgodi ulipoanza mwaka 99 wananchi wanaozunguka mgodi huo walifanyiwa fidia. Wananchi ambao walifanyiwa fidia ni pamoja na maeneo ya Nyamalembo. Wananchi wa Nyamalembo wapatao 346 walilipa fidia jumla ya shilingi bilioni 6.8, lakini wananchi wa Katoma ambao wanafikia karibu 732 walilipa bilioni 2.7 kama fidia, na wananchi wengine wa Nyakabara Nyamatagata ambao wanafikia 700 walilipa bilioni 732. Hayo ni manufaa ambayo Mheshimiwa Naibu Spika wananchi hao waliyapata. Lakini hata hivyo, pamoja na manufaa hayo, mgodi wa GGM umeendelea kutoa ushuru kwa wananchi wanaozunguka maeneo hayo ambao ni service levy. Hadi sasa mgodi huo umeshatoa takriban bilioni 4.7 kama service levy. Lakini manufaa mengine wanayoyapata wananchi hawa ni pamoja na ajira. Mgodi wa GGM hivi sasa unaajiri wa Tanzania wanaofikia 1568 kama nilivyozungumza kwenye jibu langu la msingi wakati wa bajeti yetu. Lakini kadhalika bado mgodi wa GGM Wananchi wanaozunguka maeneo ya Geita, Nyamatagata, Katoma, Nyakabale pia wamezungumziwa pamoja na kujengewa hospitali pamoja na vituo vya afya pamoja na shule za msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili kuhusu kuwapatia maeneo hasa ya mgodi wa Buckreef ambao sasa hivi unamilikiwa na STAMICO pamoja na wabia wenzake. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Kamata, ameendelea kupambana sana kwa wananchi wa Geita, na mimi nimuomba aendelee kupambana, lakini nimhakikishie tu sasa hivi serikali inakamilisha mazungumzo kupitia STAMICO pamoja na wabia wake ili kuona sasa ni eneo gani kampuni yetu ya STAMICO pamoja na wabia baki kwenye mgodi wa Buckreef maeneo yapi wanaachia kwa ajili ya wananchi wa Geita. Lakini hata hivyo serikali inaendelea kuwatengea maeneo mengine mbadala karibu na mgodi huo, maeneo ambayo serikali itayatenga kama ambavyo tunasema kila siku, pamoja na maeneo ya Mgusu, pamoja na maeneo mengine machache sana ya kule Nyakabale pamoja na Nyamalembo. Lakini pia tumeshatenga maeneo mengine kule Kasubuya. Mheshimiwa mbunge Kamata, najua ulikuwa kuja kuzua tukazungumza sana. Tumetengea hekta 432 kule Kasubuya. Lakini kule Matabe tumetengea hekta 568. Kule Chato kule kwangu kule tumetengea hekta 1258. Lakini pia bado tunawatengea maeneo mengine hekta 232 maeneo ya Geita. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Vicky Kamata, bado tuko na wewe, naomba uje ukae tena tuendelee kukaa tupange kama ambavyo huwa tunapanga siku zote kwa niaba ya wananchi wa Geita. Asante sana.
Mheshimiwa Mukasa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kusikia pia kauli ya serikali kuhusu wachimbaji wadogo wa Biharamulo wakiwemo wa Busiri, Karukwete, Mavota, Karenge na wale wa Nyanchimba wilayani Chato, kwa sababu nao wanapenda kusikia kauli ya kutengea hekta kadhaa 500, 600 kama ilivyofanyika kwenye maeneo ya Geita.
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Oscar, mbunge wa Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimesema na nitumie nafasi hii nikushukuru sana rafiki yangu Mheshimiwa mbunge wa Biharamulo kwa sababu ni jirani yangu. Maeneo ya Biharamulo mwaka jana tumetenga hekta 1332 kwa Mheshimiwa Oscar. Lakini Mheshimiwa Oscar bado tunakutengea eneo pale kwenye mgodi wa Tulawaka pale Mavota tunafanya mazungumzo. Tumeshakaa na wewe, tumekaa na wewe na mbunge wa Bukombe, tumeainisha hektari kama hekta 2100 tuzitenge kwa ajili ya wananchi wako. Lakini bado nikushukuru sana kwa sababu umependa pia nizungumzie kwangu kule Chato. Kule Chato kampuni ya Wakawaka imeachia eneo takriban ya hekta 2 ambako wananchi wako wa Biharamulo na wangu tutawagawia kwa utaratibu huo huo.
Mheshimiwa Mboni Mhita.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuweza kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Jimbo la Handeni Vijijini kwenye kata ya Kang'ata eneo la Magambas kuna mgogoro kati ya wananchi na mwekezaji. Lakini kwa sasa mgogoro huo unasubiri maamuzi kutoka kwenye Wizara ya Nishati na Madini. Lakini wakati huo huo mgogoro huo umeweza kusimamisha shughuli nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine zingeweza kunufaisha wananchi wa kata ya Kang'ata na eneo la Magambas. Je, ni lini wizara itatoa maamuzi juu ya utatuzi wa mgogoro huu ili shughuli ziweze kuendelea? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Handeni Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli maeneo ya Handeni pamoja na maeneo mengine ya Kilindi kuna migogoro mingi sana kati ya wachimbaji wadogo, wananchi pamoja na wawekezaji kutoka nje. Lakini kwa jitihada ambazo tumechukua hasa kwa maeneo ya Handeni, wiki iliyopita tulimtuma mkaguzi wa migodi kwenda kukagua migogoro iliyopo kati ya wananchi wa Magambas pamoja na wawekezaji wanaochimba pale. Hivi sasa kampuni ambayo ilikuwa inachimba pale, kampuni ya Skanda ambayo pia ilikuwa ya utafiti, haijakamilisha kazi zake. Lakini nimhakikishie tu timu yetu iko pale sasa, na tukitoka hapo Mheshimiwa wa Handeni tukae tukubaliane, tufuatilie timu imefikia hatua gani. Lakini tumeipa muda wa wiki mbili, wiki ijayo wataleta taarifa, na taarifa hiyo tunahakikisha kwamba itatoa suluhisho la mgogoro wa wananchi wa Handeni pamoja na wachimbaji hao.
Mheshimiwa Hussein Bashe, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Naomba kumuuliza swali fupi tu Mheshimiwa Waziri. Pamoja na jitihada alizozifanya katika mgodi wa Resolute Nzega, je, sasa serikali iko tayari leseni iliyokuwa chini ya MRI iweze kugaiwa kwa wachimbaji wadogo wa Mwanshina ambayo maarufu kwa namba 7 original katika mji wa Nzega?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bashe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lililokuwa likimilikiwa na kampuni maarufu sana ya uchimbaji iliyoanza hapa nchini Resolute lilimilikiwa sasa na serikali kupitia chuo chetu cha madini MRI. Ni kweli kabisa lengo kubwa la mgodi kumilikisha kwa serikali ilikuwa ni kutoa fursa kwa wanafunzi wa Tanzania ambao wanasoma sasa masomo kwa nadharia waweze sasa kupata eneo kwa kufanya kwa vitendo. Ndio maana tuliwagawia eneo lile likachukua na serikali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nikubaliane na hoja ya Mheshimiwa Bashe. Tumeshazungumza naye, tumeshaweka mikakati ili tuone ni eneo gani ambalo serikali kupitia MRI hawalihitaji ili waweze kugawia wananchi wa Nzega. Lakini hata hivyo tumechukua hatua mbadala zaidi ya hapo. Mheshimiwa Bashe, nikuhakikishie kampuni ya Zara Exploration imeachia kilomita nyingine 10 karibu na eneo hilo ambalo wananchi wako wa Nzega tutawagawia kwa utaratibu wa serikali.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu.
Mtazamaji, kupitia kipindi cha maswali na majibu, bila shaka umenufaika kwa kufahamu jitihada za mbunge wako katika kukuwakilishia kero zako hapa bungeni, na vile vile umenufaika na majibu ya serikali kuhusu mikakati ya kukamilisha kero kwa kuzitafutia ufumbuzi. Kipindi cha maswali na majibu kimekamilika na kushukuru kwa kuwa nasi tangu majira ya saa 3. Usikose kutazama vipindi vya elimu kwa umma juu ya shughuli za muhimili wa bunge.